Lakini ni kana kwamba wamejikwamua kutoka katika minyororo ya matokeo duni sasa.
Wanajikwamua, bado hawajafika penye nafaa, lakini wamejikwamua kiasi kwa sababu walikuwa wanashuka, lakini si matokeo mazuri hasa ambayo mashabiki wa Leopards wanafaa kusherehekea.
Naam.
Zoo Kericho inashuka.
Naam.
Zoo Kericho chini, ukiangalia viwango vya Leopards na Kericho, Zoo Kericho ni timu mbili tofauti sana.
Naam, naam.
Walistahili sasa wana kama magoli mawili au matatu kwa sababu pia magoli tawasaidia pale mbele.
Naam.
Angalia tofauti yao na Tusker, Mathare, Ulinzi Stars. Magoli ingewasaidia sana. Nimeangalia kipindi cha kwanza, nimekuwa nafuatilia mechi, wamepiga posti mara sita. Isuza piga posti pale, Marita na ukushika, unajua ile posti unapogonga posti, unajua ndugu yangu, lazima ushike kwa mkono hivyo, usiposhika ile mikosi na kuandama mwatoka sana mfungwe.
Kwa hivyo wasemaje, waende wakaubusu ule mtambapanya.
Kwa hivyo nili jambo ambalo lifanye, lakini kwa sasa Leopards inafanya kama goli kama sita, kwa sababu hii ni timu ambayo Zoo Kericho si timu ya kuangasha Leopards hii.
Utashikaje post kufunga na msamaha uombe unapofanya makosa? Lakini nafikiri Hassan, ukiangalia kinachofanyika kwamba ile Zoo na Mount Kenya ni timu za kule mkiani, na nasema makusudi kwa sababu gani? Sasa hivi ukikutana na Zoo na Mount Kenya ndio zamu ya kuimarisha kiwango chako kile cha mabao, kwa sababu kuna wakati nafikiri nimesema Steve, nilikuwa naiona Zoya, ilikuwa ni Zoya, Chemelil mpaka Ulinzi na hata Sharks walikuwa wanakaribiana kwa alama, lakini tofauti ya mabao ikawa inasaidia sana.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo nafikiri ndio zamu ya Ingwe kupata mabao. Kwa sababu gani?
Naam.
Wasifanye haya masiara alafu huko mwishowe Zoo akaliregesha ile bao, waumalize mchezo mapema.
Naam. Au sio? Tuangalie matokeo mengine, maanake leo kulikuwa na ratiba nzito sana.
Naam.
Tuangalie kwa haraka haraka tu. Sofapaka umetamatika. President Batoto ba Mungu.
Wamepunguza pengo la alama. Wamepunguza pengo la alama na Gor, ingawa Gor mechi yao bado inaendelea, lakini mpaka alama 4 Gor wanaongoza dhidi ya Chemelil.
Naam. Naam. Naam.
Ukiangalia Western Stima ni kwamba wamekuwa na msukosuko, kocha ametoka, ameingia Salim Babu. Salim Babu amecheza ligi ya Kenya akiwa KC Eldoret, amekuwa Sony Sugar akiwa coach, amejiunga na Western, anajua mpira wa Kenya, lakini Baraza ukiangalia alivyocheza walistahili alama 3, amewakumbusha kwamba inaonyesha kwamba Tusker tuliibiwa, ndio maana akadhibiwa Western Stima.
Naam. Au sio? Somo. Jana tulikuwa tunazungumza hapa nikasema ni debi, tuko na sare lakini la mabao.
Nafikiri derby tulikuwa tunaona sare, lakini uwezekano wa mabao. Kwa hiyo nafikiri Sofapaka, unakumbuka jana tukugusia sana, maana tusema matokeo tunayo, na nafikiri Babu hiki ni kichapo cha pili tangu amechukua timu yake, alitangulia kufungwa na ilikuwa timu yake ya Sony.
Naam, matokeo. Naam.
Hapa tulitarajia kama si sare labda Mathare walivyocheza weekend, lakini angalia Sharks. Nafikiri ile hasira ya kupigwa na Homeboys mabao matatu kabla ya hapa, hii ilikuwa lazima kivyovyote vile,
Na pia nafikiri walikuwa wanatazama makazi kwamba jamaa ndio kings of draws bwana.
na nashuku huenda alikuwepo rais
Au sio?
Alikuwepo uwanjani rais wa shirikisho la soka, president.
wa shirikisho.
Na pia ukiangalia ni Slam Derby, pamekuwa na vita.
Wasemaje kwamba marefa aliona president akaogopa ama nini?
Hata si marefa na marefa hakufunga.
Hapana, sidhani. Wana uhuru wa kufanya kazi Hassan.
Marefa wa Kenya ni waaminifu ndugu yangu, tusije tukawaponda bure.
Baadhi tunachokisema.
Baadhi. Bandari huu mchuano anafikiri mtamatika.
Mechi inaendelea.
Imekamilika?
Imepiga mtu mawili muda mfupi uliopita, na
Mawili. Beryl mwandalizi wa kipindi
Ilikamilika.
unakumbuka sani jana ukimuuliza Steve kuangazia Vihiga akawa na 6-6 si kaunti yake.
umeisha mabao mawili kwa nunge.
Nikamwambiaje kwamba Vihiga sasa, alisema imepata uhai na nikasema hapana, hii timu iko kule mkiani, mambo si mazuri kwa Vihiga.
Naam. Na nikasema kwamba
Na
Angalia Vihiga imefungwa dakika za ngapi?
mabao mawili.
Steve, bao unaweza fungwa sekunde. Southampton juzi uliona bao la mapema sekunde 7.
Okay, tukubali ilifungwa na timu nzuri, lakini kufungwa dakika kwa
Hapana.
Steve, mabao mawili kwa nunge Steve.
Hakuna sheria ya FIFA inayosema kwamba bao lifungwe dakika.
Simba hata kama ni dakika za nyongeza zile sekunde za kumaliza maliza.
We uliona Tusker na Sofapaka? Tusker wamesawazisha dakika ngapi? Dakika si hoja Steve.
Steve, tumekuita mara ngapi Steve? Mara 5 Steve.
Kwa hiyo usipotoshe umma kwamba dakika ama hiyo si dakika.
Bwana Steve bwana.
Na Hasani hivi Vihiga nafikiri nitasema hivi. Wenyewe wakianza msimu uliona palikuwepo na shuka baina kaunti na timu.
Naam.
Tuliwahoji sana hapa magavana, waziri wao wa michezo, Bandari na Vihiga walikuwa nyumbani Baada ya kuifunga Chemelil kabla ya hapa wamepoteza.
Naam. Naam, Vihiga walikuwa nyumbani. Chemelil. Naam. Huu mchuano unaendelea Mkangai na
Kisumu ni
unaendelea.
Kauleni. Gor Mahia wapo kidedea bao 1 kwa nunge.
mapumziko, wamekwenda mapumziko. Naam.
Ni mechi ambayo tayari matokeo tulikuwa nayo kuanzia kitambo. Tukirudi itakuwa ni kwamba labda goli mabao 4-0.
Na akajasawazisha Chemelil.
Vigumu. Ukiangalia hapa vitakuwa vigumu sana. Huko ni kama mwenda kumwangusha kabati. Timu ambayo ina wasiwasi ni AFC Leopards. Wanavyocheza wale Zoo wamekuwa na nafasi kadhaa nzuri sana ambazo wakatumia kupata goli. Kama wanaweza kupata goli moja na wazuia, Ali amesema kwamba timu ambazo zinang'ang'ana kushuka daraja timu nzuri sana. Kwa hivyo Leopards isipojituma ipasavyo, na angalia ubinafsi, Isuza ni binafsi, Paul Were ni binafsi, kila mmoja anataka kufunga goli na hilo linaumiza sana mashabiki wa timu.
Na kuna jambo Hasani nitakwambia, upo uwezekano mkubwa, hii ni siri na kuibia we na Steve hapa.
Naam. Naam.
Upo uwezekano mkubwa ukaona mabadiliko msimu ujao ligi ya Kenya.
Kuna makocha wamekutana na wanakaa kwamba upo uwezekano mkubwa isemwe kwamba kama Gor Mahia haitokwenda kucheza Chemelil, kama Gor Mahia haitokwenda kucheza Awendo na Soni, basi na timu nyinginezo ambazo zinawania taji kama Sofapaka, Leopards, Tusker pia nazo zisiende kucheza.
Naam. Naam. Naam.
Awendo,
Isije ikawa kwamba mechi zote za Gor Mahia zachezwa Kisumu.
Kisumu
Ni kweli, naam.
Si kwamba kule Chemelil ambako kina Sofapaka wanakwenda na viwanja si vizuri, labda matope, mvua na nini, maanake hapata kuwepo na usawa. Kwa hiyo nafikiri linaangalia, maanake angalia huu mchezo Chemelil ni wenyeji, lakini unacheza wapi?
Ni kweli.
Kisumu.
Na kule waso wana uwanja mzuri na
Ushaona? Na ni vigumu sana utoke na alama kule Awasi ama Awendo.
Mimi naunga mkono hiyo kauli.
Hasani, Bandari ilikwenda wapi?
Naunga mkono kabisa. Naam.
Ilikwenda huko kwa Awasi.
Bukhungu ndio imecheza kule ikapata ushindi. Na hilo pia amezungumzia mwenyekiti wa shirikisho la soka. Amesema kuna mali KPL wamezembea. Kwa hivyo mwaka ujao majaliwa, kwa sababu kuna uchaguzi mwaka ujao. Na hilo hata hana mpinzani, ni Kimwendwa anaingia direct. Akishachukua hivi.
Nafikiri kikao cha kampeni kitakuwa siku nyingine Hasani, take over.
Naam, kabla ya kuchukua mapumziko tuwaone haya mabao ya Liverpool, manake Liverpool hapo jana.